Tumefika muhula wa siasa. Sisi kama upinzani tuko tayari kutembeleana na kujadili maendeleo na vile tutabadilisha serikali. Hatutaki fujo na tunaheshimu sheria. Na tunaomba viongozi wa serikali watumikie wananchi kwa njia ya kujivunia, nao wakati watatoka katika hizo ofisi wajivunie yale watafanya wakiwa huko wakati huu. Na kupiga viongozi wa upinzani na kusumbua mikutano yetu, hiyo sio njia ya kuongoza kwa sifa. Kenya inataka mabadiliko na tuko tayari kubadilisha nchi yetu ya Kenya.
Muko kadi? Wangapi wako kadi? Nione kadi, kadi. Ai, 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 ai. Kumbe mambo ya Kasongo yamekwisha, si ndio? Sasa ameanza kututumia polisi, eti hataki tukuje Kajiado tuwaongeleshe. Jana wametupiga tear gas kule Kikuyu, wametupiga marisasi, na tumesema liwe liwalo, lazima tuje Kajiado leo. Mumetukaribisha, muko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Kasongo ni kufinish finish. Wangapi wanasema Kasongo aende? Huyu Riggy G amemkaba koo juzi Ol Kalou, mlimuona? Si Kasongo alitoka na jasho? Hata tangu siku hiyo nasikia amemeza Brufen kila siku bwana. Lakini sisi tumemwambia Kasongo ni miezi 14 unaenda nyumbani. Siku ni 100 tutakupeleka wapi? Nyumbani. Elimu imekushinda, SHA imekushinda, sasa hata usalama wa taifa letu umekushinda.
Pale kwenye State House, William Ruto aliita pale kanisa ya Wakorino. Vile walifika pale, William Ruto akachukua pesa milioni 100 akapatia hao mapasta. Vile pasta aliamuka kuongea, huyo pasta wa Korino akasema kwamba ati Holy Spirit imemwambia ati 2027 William Ruto atakuwa two term. Sasa nimekuja hapa Kiserian, nataka kuwauliza, Holy Spirit ya Kiserian inasemaje? Holy Spirit ya Kiserian inasemaje? Ati Ruto ni one term, aende one term. Vile Kasongo alisimama kuongea pale kwa State House, alianza na kusema ati huyu Riggy G na yule kijana wetu Ndume Methu ati walimkosea heshima kule Nyandarua. Ati anasema ati sisi tunakosea rais heshima. Tungependa kuambia wewe William Ruto, sisi hatutaki kukuheshimu. Hatuwezi kuheshimu na unapiga risasi na kuua majenzi wetu. Ukitaka tukuheshimu, uache kuwa mwizi. Hakuna mwizi anaheshimika. William Ruto ni rais ama ni mwizi? William Ruto ni rais ama muuaji?
Na mimi juzi nilipeana barua ya kwamba tutasimama hapa kusalimia wananchi wa Kenya. Na hatuna ruhusa ya kuuliza, maana katiba ya Kenya imetupatia nafasi hiyo. Na maaskari ambaye wako mahali wanapata mishahara kutoka kwa Wakenya, tunawapenda, lakini msitumie vibaya. Na nashukuru kamanda wa polisi Kajiado County na OCS wa Kajiado, wa Isinya, wa Kiserian, wa Matasia, maana hawatakubaliana na mambo ya vita katika kaunti ya Kajiado. Na in case mkiona mmoja wao hapo ndani anajaribu kuvuruga mkutano wa Kajiado, muniletee. Muniletee ni munyoroshe, hata kama yeye ni askari. Lakini kwa sababu Kajiado ni peaceful, sisi tutakuwa na mkutano wetu, tutazungumza na watu wetu, tutasema one term mchana na usiku.
Kajiado mnasemaje? Hata Kajiado mnasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, Wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?